Now on our drought series, and residents from Pokot North Sub-County and bordering Turkana South have received food aid to cushion vulnerable families from famine and drought. Songok and Ombolion areas are among the regions within West Pokot County majorly affected by hunger, and many families are going without food as the area is in the recent past experienced minimal rainfall. The areas also along the volatile border within Turkana have been affected by conflicts and disputes as cattle rustling corridor where many households' livestock have been stolen, left with nothing to hold on. Businessman and chairman Association of Small-Scale Miners of Kenya, Oketch Salah, distributed food and aid targeting the most vulnerable families majorly affected by hunger.
Sehemu za West Pokot, Turkana, hata mpaka Marakwet na imeenda mpaka pia na North Eastern. Nashukuru sana kwa kazi serikali inayofanya kujaribu kuitatua hiyo ukame kwa kutafuta maji na kuwapatia watu sehemu hizi. Na ile miradi tulianzisha leo ya kwamba tutakuwa tunapatiana kwa mwezi mara mbili chakula kwa watu wa sehemu.
Tumekuja kuchimba borehole mbili, lakini kitu ambayo tunataka kushukuru sana leo kabisa na serikali kuu, na maombi yangu tu ni tuongezee. Tuko kama shule ya Lonyangalem ambayo ni shule ambayo imewachwa muda, na shule nyingine ambayo ako Kour Primary na nyingine ako Kases Primary. Hiyo mashule sote hatuna chakula ambayo wanafunzi watakula.
Tuko na furaha leo tele. Mambo ya chakula, si nyinyi mumeona chakula hapo? Hao watu hapa hawalimi, hawafanyi chochote, hawana kitu ya kufanya. Mnaona vile iko ukame, hawana hata manyumba.